Hilo na sasa, mtazamaji, tuelekee katika rubaa za kimataifa ambapo watu zaidi ya 400 wamepoteza maisha yao katika nchi za Malawi, Msumbiji na Madagascar kufuatia mvua kubwa na kimbunga cha Freddy kilichoshuhudiwa katika eneo hilo Machi tarehe 12. Takriban watu 186,000 wameathiriwa ikiwa ni pamoja na watu wengine 88,000 ambao wamekimbia makazi yao katika wilaya zilizoathirika. Waziri ama Wizara ya Masilahi ama Mali Asili na Mabadiliko ya Hali ya Anga imesema kuwa dhoruba hiyo sasa imetoweka, lakini mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo ambayo yameathirika, mafuriko yakitarajiwa kuwa yenye kushuhudiwa katika maeneo ya ufuo wa ziwa.
I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that you feel helpless.
Naam, umewadia ule wakati wa shajara ambapo sasa nitakuwa